Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo timu ya Yanga katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wameposti picha inaonyesha mkono wa mchezaji, kisha chini wakaweka caption moja. Kwanza kabla ya kusomea caption ya chini, juu wameweka caption inasomeka saa 6 usiku na dakika 1, kaa tayari. Unaambia kwamba muda wa watoto ushapita, sasa ni muda wa wakubwa kutambulisha big players. Saa 6 na dakika 1 usiku tunashusha chuma, kaa tayari. Hashtag return of champion. Yanga wana mbwembwe, wanakwambia kwamba saa 6 dakika 1 usiku wa leo wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya. Basi na mimi nitaomba nikusomee comment nijue ni nani mchezaji huyo anayezungumziwa, au mchezaji huyo ambaye anaenda kusajiliwa na Yanga akijumuika na wengine kwa msimu ujao wa 2022 2023 ni nani huyo? Tukiangalia Yanga hadi sasa washatambulisha wachezaji, washamtambulisha Bernard Morrison, washamtambulisha Gael Bigirimana, wachezaji wote hao ni wa kimataifa. Washamtambulisha mchezaji ambaye amecheza Kaizer Chiefs, Lazarus Kambole. Hadi sasa wametambulisha wachezaji watatu, wote ni wa kimataifa. Kinachosubiriwa huyu wa leo ni nani? Na kila mtu anazua lake, huyu anasema huyu, huyu anasema yule, yule anasema hivi, huyu anasema vile. Kila mtu anasema kulingana na anavyohisi. Na upande wa watani zao wa jadi, upande wa Simba, tumeona wanasajili wachezaji wa Tanzania wazawa, na usajili huu umekuwa ukibezwa kwa sababu attention iliyotengenezwa ya watu wanaosubiri Simba watamtambulisha nani imekuwa ni kubwa, lakini mwisho wa siku wanasajili wachezaji wazawa, na upande wa Yanga wamekuwa kibeza usajili unaofanywa na Simba. Sasa wao wanakwambia tunaendelea kushusha chuma chuma, na leo kinashushwa chuma kingine. Katika upande wa comment juu ya usajili ambao Yanga Sports Club wanaendelea kufanya, anaitwa Kandensa ameweka emoji 5 za moto alafu anaandika hivi at Yanga Sports Club. 3 Classic Baby anasema hivi mamae. Haya sawa. Yanga Sports Club Daire 1935 anasema litakufa jitu, anaweka emoji 4 za kucheka. Petit Man wa Kuachi anasema hivi kama kawaida yetu tunakula daku. Official ni juze habari anasema hivi Mutambala mtu ya Kongo. Anaitwa Yanga Dirdani naye anasema hivi welcome Lomalisa. Yusuf Deblev anasema hivi Lomalisa huyo na tatu yake. So kuna ambao wametabiri kwamba mchezaji ambaye anatambulishwa leo mida hiyo anaitwa Lomalisa, Joyce Lomalisa Mutambala. Nikikupa taarifa zake kwa ufupi, amecheza katika timu ya GD Sagrada Esperanca ya nchini Angola, ambayo makazi yake ni mji mkuu wa nchi ya Angola, Luanda. Timu hiyo ndio inakopatikana. Yes, mambo ndivyo alivyo. Mchezaji huyu ni beki wa kushoto na ana uzoefu na amecheza timu mbalimbali za kimataifa, kwa hiyo anakuja kusaidia Yanga katika safu ya ulinzi. Ndio taarifa zilizopo, japo Yanga hawajasema wanamtambulisha yeye, ila wao wametoa attention na mashabiki nao wanasema ni Lomalisa. Lakini tukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wametabiriwa kujiunga na Yanga kipindi hiki au usajili ushakamilishwa, kilichobaki ni kutambulisha. So kati ya hao huenda mmoja wapo ndo anatambulishwa leo. Yupo huyo huyo Lomalisa, Joyce Lomalisa Mutambala ambaye anatoka GD Sagrada Esperanca ya Angola. Lakini pia mchezaji mwingine ni Steven Aziz Ki anayetoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mchezaji mwingine ni Epigod Simon Msuva ambaye naye anatajwa kujiunga na Yanga, huku ikidaiwa kwamba amevunja mkataba na timu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Na mchezaji mwingine nadhani nilikupa taarifa zake ni mchezaji anaitwa Ngomo. Nadhani nilikujuza anaitwa Hevu Ngomo, nilikupa taarifa zake kwamba naye anatajwa huenda akajiunga na timu ya Yanga. Kwa hiyo kati ya hao mmojawapo anatambulishwa siku ya leo, na nyinginezo tutazidi kukujuza kulingana na tunavyopata taarifa. Na hapa unahisi ni nani? Ndio huyo aliyemtaja zaidi Lomalisa au kutakuwa kuna mwingine? Ni sehemu ya kutoka kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.